Kataa kifo katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Yaani ifike mahali uje uondoke kwa ratiba Mungu aliyoiweka, lakini usijikatishe kwa vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo havifai. Fika mahali ione thamani ya maisha yako. Mwambie tena jirani yako, kuna kundi kubwa linakutegemea wewe. Liko kubwa, liko nyuma yako. Kuna watu wanakula, wanaenda chooni, wanafanya nini, wanavaa kwa sababu ya uwepo wako. Wewe una habari tu. Wewe fikiria, kuna wengine hapa mmejenga majumba, mmetupangisha ambao hatuna nyumba, tunaishi kwa amani. Tunakulipa kodi ili ukajenge zingine, wengine waishi. Tunakupa kodi ili ukanunue vitu vingine, wengine wafanye. Kwa sababu wewe chumba chako cha kulala ni kimoja. Sasa vyote hivi unamhangaikia nani? Sisi. Ndio, wewe utakufa chumba chako cha kulala ni kimoja. Utakufa kiti chako cha kukaa ni kimoja. Utakufa viatu vyako vya kuvaa ni viwili tu miguuni, hata kama utabadilisha, lakini mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Huwezi kuvaa viatu vitatu, vinne, kwamba huku viwili huku viwili kwa kuwa una hela. Haiwezekani. Yaani utafanya vitu vingi, lakini wewe maisha yako yani ni kidogo mno. Amen. Wewe hujaona hata sahani yako ya kula ni moja, pamoja kwamba ni tajiri, tena huli sana. Na hii ndio principle ya dunia. Masikini ndio tunaokula kweli kweli, matajiri wanakula kidogo sana, hawali sana. Kwani ni uongo? Kwani uongo? Hamjaona kwenye masikukuu haya, kwenye masherehe haya, sisi walala hoi, ukifika kwenye mahotipoti unaliambia tumbo langu sina uhakika kupata tena, kwamba nitapata kuku kama hawa, nitapata nifirini kama hii, nitapata firigisi kama hizi. Neema imeniangukia tumbo langu, Baba unisaidie leo nipakue. Ndio unamshangaa mtu amemuunda kuku, barikiwe rafiki yangu, amemuunda kuku kwenye sahani, kaweka kidali, kaweka paja upande huu na paja upande huu, firigisi katikati, sijui nini, shingo, kuku kabisa ametengenezwa kwenye sahani. Wahudumu wanamshangaa, anasema msimshangae, amepata neema. Lakini matajiri kidogo tu inatosha. Anaenda mwishoni anamalizia na tumatunda tuwili, anaenda kukaa. Kwa nini? Ana uhakika akitoka hapa nyumbani vipo, kesho vipo, wakati wote vipo. Kwa hiyo wakati mwingine haihitaji elimu kubwa kujua huyu jamani masikini au ni tajiri. Wewe kakae tu karibu na mahotipoti, utajua tu masikini huyu anazo masikini. Si unaona hata kwenye sherehe masikini tunavyoita soda kwa mbali. Oya, upande huu. Huku mmesahau huku. Tajiri hana shida. Hata wakimwambia vimeisha sasa okay, ya. Kwa sababu anakula ili kulinda uhusiano wenu. Sio kwamba anakula kwa sababu ya njaa yake. Anasema msije mkafikia na kiburi. Nipe kipande yako, weka matunda. Ya, inatosha. Ya. Muulize jirani yako, mimi na wewe tunapakuaje?